Naitwa Silva Rutagwelela, meneja msaidizi madeni hapa mkoa wa kodi wa Kinondoni. Niko pamoja na wenzangu kama mnavyotuona, tuko katika zoezi zima la kutoa elimu kwa ajili ya matumizi ya mashine za EFD, kuzinunua, kuzitumia na kutoa risiti za EFD. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, tunafanya mchana na usiku. Kama unavyoona saa hizi ni saa 6 usiku, tuko hapa Karabash, ni katika kuenforce na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote katika mkoa wetu wa kodi wa Kinondoni wenye mauzo kuanzia milioni 14 na kupanda juu wote wananunua na kutumia mashine za EFD. Lakini katika kupitapita namba kubwa ya wafanyabiashara tunashukuru tumekuta mashine wanazo na wanazitumia na tumeridhika, tumeona, tumetesti, tumeona kwamba kweli wanazitumia, lakini baadhi wachache kama wawili watatu tulikuta hawatumii mashine, na hao kwa sababu tumeshasema sana, tunatoa elimu kwa wingi, tunajitahidi sana kuzungumza, hatujachoka, tutaendelea kukumbusha, lakini nao tukikuta wamekaidi kiasi hicho hatuwaachi salama, tunawapa adhabu kwa mujibu wa sheria. Kwa hizo adhabu lazima wazitekeleze, hizo adhabu nazo ni kodi, lazima wazilipe ili watie akilini kwamba maagizo ya serikali lazima yazingatiwe. Kwa hiyo zoezi tunaendelea nalo, ni endelevu, tunafanya usiku na mchana, wasije wakafikiri usiku hatupo. Wakafikiri serikali imelala. Usiku tupo na tunaendelea na usimamizi huu, tunaendelea na kukagua kwamba hawa watu wafanyabiashara wetu wote wananunua hizi mashine, wanakuwa nazo na wanazitumia na kutoa risiti za EFD kwa ajili ya mapato ya serikali yasiweze kupotea. Kazi ya elimu ya mashine za EFD imeanza tangu mwaka 2010. Kwa hiyo unaweza ukahesabu kuanzia 2010 mpaka leo ni almost miaka 8 mizima, na tunachukua almost mwaka wa 9. Kwa hiyo tumekuwa tukiongea sana, tumeendesha mikutano, tunafanya matangazo, tunapita biashara kwa biashara, mlango kwa mlango, tukitoa elimu kwa wafanyabiashara. Na si kwamba wafanyabiashara wote walianza biashara kwa wakati mmoja. Leo huyu anaingia, mwingine anaacha, mwingine anaanza. Kwa hiyo na sisi hatuchoki, tunaendelea kuwakumbusha, tunaendelea kupita. Miaka yote hii tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini labda mpaka sasa hivi watu wote watakuwa wamezingatia na wametii sheria hii ya kutumia mashine za EFD. Lakini bado wachache wanakaidi kaidi. Lakini tunaenda nao hivyo hivyo, tunaendelea kuzidi kuwakumbusha, lakini pia na hizi adhabu ndogo ndogo tunaendelea kuwapatia ili waweze kutia akilini na tuweze kwenda nao sambamba.
Naitwa Steven Malenga au maarufu Malenga, ni manager hapa la Chazi. Nashukuru leo kumekuwa na watu wa maafisa wa TRA wamekuja kutembelea kufanya ukaguzi wa mashine. Wametupa ushirikiano, wamekagua mashine zao jinsi zinavyotoa. Ni zoezi zuri sisi wateja kuhimiza kutoa risiti na kwa kila mteja ni swala jambo jema, tunalipokea kwa mikono miwili. Au fanya ushauri, tunasisitiza kila mtu tu haki kwa mteja, kila mteja tumpatie risiti, kila wafanyabiashara tuwape risiti. Kama wenyewe viongozi wetu wanachotubana kwenye biashara, nakuta tunapangiwa muda mdogo wa kufanya biashara, inakuwa hali mbaya kwetu, lakini watu waachie tufanye biashara then wakusanye kodi, katika kukusanya kodi.